Tukaanza kumuona Mpanzu anaichezea klabu ya Simba. Sasa malalamiko yake anasema kwamba klabu ya Simba wamekiuka ama hawajafanya kama ambavyo walizungumza kipindi kile wakati wanamsaini Mpanzu. Kwanza kumbuka Isa Sulemani, timu hii ya Simba ilimsajili Mpanzu miezi mitatu kabla ya dirisha dogo, kama unakumbuka kipindi kile.
Ndio. Kabisa.
Yes, wakawa wamemaliza kila kitu, lakini ITC ilikuwa bado haijatoka hadi ikaja kutoka kipindi cha dirisha dogo. Na Simba waliwaambia Ajuvenche kwamba tutawapatia pesa yenu pindi tu mtapoipata, yani tutapoipata ITC. Walitoa Seleo anasema Simba waliwaambia hivi, nyinyi timu za Wakongo ni wajanja wajanja, kwa hiyo hatuwezi kuwapa pesa mapema, inawezekana labda msimlete mchezaji kwetu mkampeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo bwana, kweli Simba wakapush, ilipofika kipindi cha dirisha dogo ITC katoka. Mpanzu, Elie Mpanzu, nakumbuka kipindi kile natoka tulikuwa wote hapa, tulikuwa nayo pia ITC. Elie Mpanzu akawa mchezaji wa Simba rasmi, anaitumikia Simba.
Ndio.
Na yule mtu ama kiongozi wa Simba aliyesafiri hapa hadi Kongo kwenda kushughulikia hiyo issue ya ITC aliwaambia nikifika tu Tanzania mnapewa dola yenu 100,000. Na kwa Simba mmemsajili, yani Simba ilibidi wawape dola 100,000 timu hii ya Ajivenche, ama wao wanaita Ajivenche kutoka Kongo pale Kinshasa. Umeona? Lakini baada ya kufika hapa Tanzania yule mtu alikaa kimya, wakawa wakipiga simu hawapokei, yani viongozi wa Simba ama watu wa Simba, simu ya ile timu ambayo ilikuwa inamiliki Mpanzu ikawa haipokelewi tena, kwa sababu wao wameshapata nini? Wamepata ITC ya mchezaji. Kwa hiyo wakasahau tena bana, kama kuna timu ambayo imetupa huyu mchezaji inatakiwa tuwalipe. Baada ya pressure kubwa miezi mitatu iliyopita, Simba wakalipa dola 30,000. Wakawaambia hii nyingine siku chache zijazo tunaenda tunaimalizia.
Ambao yes.
Yeah.
Kwa hiyo imebaki deni ni dola 70,000.
Dola 70,000. Ehe. Lakini sasa kilichotokea, Simba tena kama kawaida hawashiki simu, hawaonyeshi ushirikiano, umeona? Kwa hiyo sasa huyu mwamba ama Seleo, na kuna mtu mmoja anaitwa Marcel Kabea kwenye hii klabu ndio ambao walicheza hii dili sana, akaamua kufunga safari kuja Tanzania wiki chache tu zilizopita.
Ndio.
Kama mlisikia kipindi cha finali ile kwamba kuna ndugu zake Mpanzu wamekuja, huyu jamani nilikutana naye, unakumbuka siku ile alinipigia simu tunatoka hapa.
Ndo yule alipigwa picha airport.
Ah, yule mdogo wake.
Yule ndugu wake, achana naye, huyu mwamba mwingine, huyu Kindeke ni mwingine, nikaenda kukutana naye, unakumbuka?
Yule mdogo wake. Kuna siku tulikuwa tunatoka kusema kuna mtu anaondoka yuko airport.
Alikuwa anakuja kwenye finali ile.
Alikuwa anakuja.
Kwa hiyo nilipoenda kukutana naye, huu mkanda alinipa tangu kipindi kile. Of course, nilikuwa naijua story nzima hii.
Ehe, Mwayombo.
Akawa amenielekeza, alienda Zanzibar, akarudi, wanaendelea kumpiga chenga na bwana, wewe nenda mzigo wako ama sisi tutaingiza mzigo. Kila kitu kitakuwa sawa. Alikuja hapo, nakumbuka hata kwenye mechi ya KMC alikuwepo.
Ndio.
Hata zile kamera za wale watu wanaonyesha zimnasa pale, alikuwepo pale. Watu walikuwa wanamuona kama ni babake Mpanzu sijui nini. Lakini huyu alikuja, target yake ilikuwa ni moja tu. Alikuwa anahitaji Simba wamalize ile pesa ambayo wanadaiwa, kwa sababu moja kuu, kuna mgogoro kwenye klabu yao wakati huu. Kwa sababu inaonekana hawa watu ambao walihusika kwenye ile dili wamepiga hii pesa, wakati wao wanasema hawajapiga hii pesa. Simba wameingia mitini kwamba Simba walikuwa wema sana kabla ya kupata ITC. Lakini baada ya kuwa, yani baada ya kupewa ITC tu, Simba wakageuka kuwa mafia. Hawashiki simu, umeona? Hawana time tena na timu ambayo imemlea Mpanzu, na ndio maana leo hii sasa wakaamua kufunguka ili Watanzania ama mashabiki wa Simba wajue kwamba Elie Mpanzu licha kuwa anafanya vizuri sana pale Simba, lakini Simba wamezima simu, hawataki kulipa mpunga wa watu huko Kongo. Yaani wamekopi na kupesti kwa Chadrack Boka.
Ai.
Yaani umesikia nani?
Yani thamani kwanza ya ni sawa sawa na milioni 269 na laki tano.
Yaani ukasajili mchezaji kwa milioni 269 hiyo.
Na laki tano ndo thamani ya dola 100,000.
Na kwa thamani ya sasa ni milioni 262,338,323.
Hiyo ilikuwa wakati huo, si ndio? Kuna mchezaji
Hiyo ndogo sana kwa Elie Mpanzu.
Kwa sasa. Yes, yeah.
kuna mchezaji ngoja kwanza.
Na valuation ambayo imebakia
Ngoja Nira, kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kiasi hicho kumzidi Mpanzu kwa kiwango cha pesa.
Wapo.
wapo ya.
Kina Azizi wamesajiliwa kwa pesa ndefu sana.
Ateba si 500 na.
Yes, Leonel Christian Ateba,
Ateba.
Yeah.
Ateba huyu huyu.
Hata even Dese pia.
Steven Desse Mukwala naye.
Sasa unajua hii ilikuwa ni pesa, kwa sababu kwenye usajili kuna pesa ya mchezaji, ilikuwa ni pesa ya klabu.
Hii ni pesa ya klabu ambao walikuwa wanadai kwamba hata wanaposema kwamba walilipwa kiasi nusu sawa sawa na dola 30,000, Almost kama milioni 70 na kitu hivi, 78 hivi inaweza ikawa ina rate hapo au 76 kwenye pesa waliolipwa.
Ya ile klabu. Na
Kwa hiyo inabakia dola 70,000 ambayo inakuja kurate kama kwenye milioni 100 na kitu hivi. 180 na kitu. Kama sio 188, ikishuka sana itakuja mpaka 184. Kwa hiyo unakuja kuona vilabu vyetu kuna muda unapata, yani unapata kigugumizi.
Lakini kabla hujatoka hapa, unajua kuna terminology mbili ambazo watu huwa zinawapa shida. Kuna signing fee, signing on fee na transfer fee. Transfer fee ni pesa ambayo inalipwa club, kwa maana ya kwamba mchezaji ambaye ana mkataba, labda mchezaji kutoka kwa Nila kwenda kwa Mwayombo ana mkataba. Kwa hiyo anapotaka kununuliwa, klabu inatakiwa ipeleke pesa. Hiyo ndio inaitwa transfer fee.
Ndio kama hiyo ambayo wanaidai.
Ndicho ambacho wanakidai.
Yes.
Alafu pia kuna signing on fee ambayo club ambayo inataka kumsajili mchezaji na mchezaji wenyewe wanakubaliana, bana, ili uje kwetu sisi tunakupa kiasi fulani cha pesa.
Yep.
Hicho Simba washamalizana na Elie Mpanzu. Ndio maana
Mwenyewe.
Yeah.
Mpanzu hadaiani chochote na klabu ya Simba. Deni ambalo lipo ni transfer fee ambayo klabu ya Simba wanatakiwa kuwalipa waliokuwa wanamiliki Elie Mpanzu, kwa maana kwamba ndiye mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye kikosi chao na alikuwa na mkataba wao na wanatakiwa kuweza kuilipa hiyo timu.
Ndio.
Unajua umesikia Mwayombo?
Unajua Isa, yani kwenye
Haya mambo tunayachukuliaga sana kama rahisi sana, ila ipo siku kwenye hivi vilabu vyetu tutakuja kuyakumbuka. Ujue FIFA watakapokuja kuchukulia userious kwenye mambo kama haya, tunaweza tukaja baadaye tukaanza kulaumiana kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini viongozi waliacha ile swala mpaka likafikia hapa. Nitatoa story fupi tu. Wakati Emiliano Sala marehemu striker wa Argentina anatokea Nantes kwenda Reading kama sikosei pale Uingereza, alipata ajali ya ndege.
Ndio.
Alikuwa anaenda Cardiff City, akapata ajali ya ndege akafariki. Kipindi wameshamalizana kila kitu, mchezaji ameshachukua signing on fee yake na kwamba ilichobakia ni paperwork tu, kwamba ashafanya mpaka vipimo vya afya, lakini mzigo ulikuwa hujaingizwa kwenye akaunti ya Nantes. Baada ya mchezaji Emiliano Sala kupata ajali ya ndege na kufariki, Cardiff wakasema hivi, sisi hatuwezi kulipa hiyo pesa, tutalipaje pesa kipindi mchezaji hayupo? Baada ya misimu miwili FIFA Nantes walienda kushtaki FIFA hii kesi. Ikionekana kwamba waliuza mchezaji lakini pesa zao hawakufikishiwa. Cardiff anguko lao ndo lilianzia hapo. Wakapigwa faini kubwa sana ambayo ilimpelekea mmiliki wa Cardiff akashindwa kuihandle ile faini, na baadhi ya wachezaji wake nyota akaanza kuwauza kama wakina Bobby Recoba waliondoka kwenye ile timu na kwenda kwenye timu zingine. Kwa hiyo hivi vitu vingine vidogo vidogo, mimi nadhani timu zetu sasa hivi zimeshakuwa, yani ziachane na hizi janja janja. Kama unahitaji mchezaji mzuri, lazima utengeneze njia sahihi za kumpata. Ujue Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa. Ujue hakuna timu ambayo katika ardhi ya Tanzania isiyotamani kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu. Ubora wake anaudhihirisha uwanjani. Kwa hiyo hivi vitu vingine ambavyo vinaenda kuchafua taswira ya klabu, viongozi wa viache, vilishapitwa na wakati.
Ndio.
Yani ilikuwa ni kipindi hicho cha kina Ramadhani Waso, sio kwenye kipindi hicho ambacho timu ina kina Jean Charles Ahoua, timu inafika Confederation Cup afu inakuja kuwa na story kama hizi. Yani kama zikitokea zitokee kwenye mataifa ya wengine, lakini kwenye brand ya vilabu vyetu havipaswi kuwa hivi yani.
Ya, lakini pia kwenye kuongezea
Sawa, utakuja kuongezea hapo Ali, dakika bado 6 tu pale kabla.
Aje Venke tayari wameshajipanga, wanasema wameshaandika barua wakati huu wanataka kuipeleka Simba FIFA. Yes.
Naomba urudie hapo. Umesema
Yani kwa mujibu wa CEO wa timu CLO, ambaye wakati nimefanya naye mazungumzo, anasema wameshajipanga wakati huu wanataka kuipeleka Simba FIFA wadai haki yao, kwa sababu wanaona busara, wametumia busara kwa muda mrefu sana, lakini wanaona Simba kama hawawapi ushirikiano wowote ule.
ndio. Ndio.
Kwa tayari wakati huu wameshaandaa barua timu ya Adventure wanataka kuipeleka Simba FIFA ili waone watapataje haki yao. Nakumbuka pia kwenye meza yao wakati huu tayari kuna timu zenye msuli kuliko Simba zinahitaji saini ya Elie Mpanzu baada ya kuwasha moto kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Na hapo nikitaka niulize kitu hapo, kwa sababu ziko timu ambazo zinamtaka, kuna klabu ambazo zimemtaka. Sikia pia wazee wa Jangwani na wao wana
Sasa yani ukija kugusa kwenye upande wa adhabu ya kuterminate contract kama umeshindwa kulipa transfer fee, adhabu ambazo zimeainishwa pale, moja ya adhabu ni kulipa deni pamoja na riba ambayo inapangwa na FIFA. Kwa mfano leo hii Ali Luambano anapaswa kunilipa mimi labda tunachukulia ni milioni 70 na riba labda inaweza kuwa milioni 30 kutoka FIFA, au kufungiwa kusajili kusikopungua takriban madirisha mawili. Sasa tuje kuangalia tu kwa upana kwenye hili.
Kija kuzifungia vilabu vyetu kuto kusajili ndani ya madirisha mawili, tunafahamu uhalisia wa soka letu ujue. Ndani ya madirisha mawili kwa vilabu vyetu kuvifungia visisajili. Yani madirisha mawili, yani ni misimu miwili, sio madirisha mawili kusema January labda na mwezi August, hapana. Ni misimu miwili usisajili. Kufungiwa misimu miwili ni pigo kubwa sana kwenye vilabu vyetu ujue. Tunafahamu jinsi gani ambavyo vilabu vyetu vinaendeshwa, jinsi gani ambavyo tunaenda kuscout hao wachezaji ambao tunawanunua ndani ya misimu miwili, na vilabu vyetu asilimia kubwa sana vinakuwa vinawapa wachezaji mikataba ya misimu miwili miwili. Kwa hiyo ukimfungia mtu kusajili ndani ya misimu miwili, anaweza kujikuta anaelekea mwishoni, kipindi ambacho wachezaji wake wote wanaelekea kumaliza mikataba, wakianza kushawishiwa na vilabu vingine na wakaondoka, anajikuta hana tena nguvu ya kuweza kuingiza wachezaji wengine kwa sababu tu alifungiwa kwenye kusajili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna baadhi ya vitu inatakiwa tuvipunguze sasa hivi. Football yetu imekuwa huku tunakosimama sio sehemu sahihi.
Sawa, Ali, ukitaka kuongeza kitu gani katika hili?
Ya, mimi binafsi najua nda kuchuma hawa wachezaji kwa maana kwamba vitaru vya talent kwa Afrika na vilabu vyetu pia vimeshaainisha kwa maana kwamba sisi ni sehemu fulani ambayo watu wanakwenda kutafuta wachezaji. Kuna kipindi soka letu lilikuwa lina wachezaji wanakwenda kutafutwa Zimbabwe, kama unakumbuka kipindi cha kina Taban Scara Kamusoko, kina Donald Ndombo Ngoma, wakaja na ule captain wa Simba yule alikuwa beki wa kati.
Kamusoko anaitwa
Yes, kwa hiyo soko letu
Method Monja.
Method Mwanjali.
Mwanjala, Method Mwanjala, yes.
yeah, Method Mwanjari wakina
Kwa hiyo soko letu lilikuwa kule Zimbabwe, lakini kwa kipindi katoka ikaenda Zambia, likatoka Zambia likaenda DR Congo, limetoka Congo limeenda Ivory Coast. Lakini moja kati ya sehemu ambacho ni kitalu ambacho kinakugarantii kukuletea wachezaji ambao ni bora ni DR Congo.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinatokea leo hii kwa Shadrack Isakaboka, kesho kinatokea kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo itatokea mchezaji mwingine ambaye ana talent kama ya Mpanzu au zaidi ya Mpanzu, na nyie mnakuwa watu wa kwanza kumuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana talent kubwa na tunatakiwa tuweze kwenda kumsajili. Vilabu vitakufungia vioo kwa kuwa wanasimuliana bana, ukifanya kazi na vilabu vya Tanzania au ukifanya kazi na klabu ya Simba ni wazurumishi kwenye kukupa stahiki zako. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kwenda kuwapata wachezaji, na bahati mbaya ni kwenye eneo la viongozi huwa wanasimuliana, kwa maana ya kwamba timu fulani ikija kusajili mchezaji wako wauzie haraka kwa kuwa wako smart. Timu fulani bwana ikija kumtaka mchezaji wako sio timu ya kufanya nao biashara kutokana kwamba wana changamoto zao 1 2 3. Lakini pia hata wachezaji wenyewe pia wanasimuliana bana, ukienda ukifanya kazi kwenye klabu fulani kuna changamoto 1 2 3. Ni ngumu sana kulipwa stahiki zako, ni ngumu sana kuweza kufanya kazi kwa maana ya mazingira ya kufanya kazi mchezaji kama mchezaji.
Ndio.
Mwisho wa siku hivi vilabu kwa kuwa sio vilabu ambavyo vina academy kama Castilla, hivi ni vilabu ambavyo havina academy kubwa kama La Masia ambayo vina uwezo wa kuzalisha wachezaji. Hata ukisema kwamba hatutanunua wachezaji kutoka nje, tuna uwezo wa kuzalisha wachezaji kutoka kwenye academy zetu, kutoka kwenye timu zetu za vijana. Ni ngumu sana kwa hivi vilabu kuweza kuzalisha hao wachezaji. Leo hii unazungumza Young Africans, ndani ya hii misimu minne kuna mchezaji mmoja tu ambaye amepenetrate na kufanya vizuri kutoka timu za vijana ambaye ni Clement Mzize, ambaye naye pia hajatengenezwa ndani ya Young Africans. Simba Sports Club katika hii miaka minne, nani ambaye ameenda kupenetrate mpaka kuwa mchezaji wa chaguo la kwanza kutoka timu za vijana? Hakuna. Ali Salim kidogo alikuwa anaonekana anakuja, lakini naye pia imebuma. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaanza kuwapoteza wachezaji ambao wana uwezo wa kuvisaidia vilabu vyetu kuweza kufanikiwa katika michuano ya kimataifa kwa sababu tu ya matatizo madogo madogo ambayo yanaweza kuepukika. Milioni 263 ni pesa nyingi kwa mtu mmoja, lakini kwa taasisi kama klabu ya Simba ambao bajeti yake ni zaidi ya bilioni 20, ni pesa ya kiwango kidogo tu ambacho unaweza kwenda kuitoa na ukaendelea na maisha mengine, lakini pia inakugarantii kuendelea kufanya biashara na yes.
Sawa. Alishikilia hapo hapo kwenye biashara. Kwenye laini hapa tuko na mwakilishi habari, mimi naitwa Rehema.
Kwangu mimi binafsi, unajua nilikuwa nazungumza kwa maana kwamba tuna vitalu vyetu ambako huwa tunakwenda kuvuna hao wachezaji. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ipo, naona hisi kwamba kuna hatihati ya kuanza kupoteza wachezaji nyota ambao watakuwa wanapatikanika kwenye vilabu ambavyo Simba na Yanga wamekuwa wakikwaruzana navyo. Wanaweza wakawa wanazalisha wachezaji. Kongo ni miongoni mwa nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana kuzalisha wachezaji. Kila msimu wana uwezo wa kuzalisha mchezaji bora ambaye vilabu vyetu vinaweza vikawa vinamtamani kuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo kama tutaanza kushindwa kufanya kazi na vilabu vya Kongo, Kongo pia hizi taarifa zinazidi kusambaa, hata pia vilabu kutoka Ivory Coast ambako saizi tunafanya navyo biashara na vyenyewe pia vitaanza kukataa. Na mwisho wa siku vilabu vyetu vitashindwa kupata wachezaji nyota. Na kama tutashindwa kupata wachezaji nyota, maana yake ndoto ya GSM pamoja na ndoto ya Mohamed Dewji ya kuweza kuvishuhudia vilabu vyao vikiweza kushinda taji la Taji la Afrika inaweza kuwa ni ngumu sana. Ukiangalia mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba kuweza kufika katika hatua ya fainali ni wachezaji wa kigeni. Unazungumza mtu kama Musa Pimpin Kamara, unazungumza mtu kama Jean Charles Ahoua, unazungumza uwepo wa watu kama kina Chafondo Maron, walikuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba mpaka wanafika kwenye hatua ya fainali. Vivyo hivyo pia kwa upande wa Young Africans, wakati wanafika fainali kulikuwa kuna mchango mkubwa sana wa watu kama kina Fiston Kalala Mayele, mchango wa kina Djigui Diarra. Kwa hiyo hivi hao wachezaji ambao walipatikanika kipindi kile wanatoka kwenye hivi vilabu ambavyo vilabu vyetu vinaanza kuingia navyo kwenye migogoro, na hizi taarifa mbaya kama zitakuwa zinasambaa kwenye vilabu vingine, mwake mwisho wa siku vitaanza kupoteza ule mvuto wa kuvivutia hivi vilabu. Siku hizi kumekuwa kuna sifa njema sana ambavyo vilabu wachezaji wanaambiana, bana njoo ucheze Tanzania unapata umaarufu, lakini pia ligi yao inaonyeshwa inakuwa rahisi kama njia ya wewe kuweza kupita kwenda kufanikiwa kwenye sehemu nyingine. Watu wanaangalia mtu kama Stephane Aziz Ki alikuja hapa hakuwa na umaarufu mkubwa sana, lakini amekuja hapa amepata umaarufu mkubwa, lakini pia amepata endorsement za nje ya taasisi yake, na mwisho wa siku amepata nafasi ya kwenda kucheza Wydad Casablanca. Wazungumza watu kama kina Fiston Kalala Mayele walikuja wakiwa sio wachezaji maarufu sana, wamekuja hapa wamefanya kazi, wameondoka. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sifa ambazo wachezaji wengine wakizipata wanatamani kuja Tanzania, lakini wakishaanza kusikia stori za upande wa pili nyuma ya pazia, kwa maana kwamba vilabu ambavyo wamevitoka wamevitumikia, ambavyo wao vimewalea, ambao na wao pia wanaviheshimu hivyo vilabu ambavyo vimewalea, wanaambiwa kwamba vilabu vyao ambao wametoka havilipwi stahiki zao.
Ndio.
Sidhani kama watakuwa na tamaa ya kuendelea kuja kwenye hivi vilabu vyetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba na Yanga, hususan kwenye hili ambalo Simba amelifanya, ni jambo ambalo halitakiwi kuweza kukubalika kwa namna yoyote. Ni jambo ambalo ni la hovyo ambalo linatakiwa liweze kupingwa na kila mtu.
Sawa, kutoka pale YouTube channel ya Bongo TZFM ni wengi kweli kweli ambao wanatufuatilia.